Uhusiano wa mwili, unanielewa vizuri, na kufanyiwa huduma, umeelewa, na tuelewe pia aina ya massage kwenda kwa binadamu, au sio bwana?
Na
Tufahamishe kwanza kuhusiana na mwili kiujumla. Mwili tukizungumzia mwili kufanyiwa huduma kwenye mwili tunamaanisha kitu gani hapa? Kabla neno kutumia massage.
Okay, kabla neno kutumia massage, naweza nikasema binadamu toka anaanza kuumbwa akiwa tumboni kwa binadamu mwingine, naweza kutumia lugha hiyo, kuna movement ambazo anaanza kuzifanya, na zile movement zina mizizi kama unavyoona mti inaanza kupandwa labda mbegu then yeah.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni lazima uhudumiwe.
Okay.
So huduma za kibinadamu asilimia kubwa sana ni chakula.
Kabisa.
Ili binadamu aweze kukua ni lazima ale vizuri, na baada ya kula vizuri mwili wake unarutubika ili aweze kuendelea na majukumu yake, akili, viungo viweze kukaa sawa. Na ndio maana unakuta wataalamu wengi wanasema mama akipungukiwa baadhi ya vitamini fulani, basi inapelekea binadamu kuweza kupata matatizo mbalimbali.
Yeah. Amen.
Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, kutokana na mabadiliko ya mwili wa binadamu katika ukuaji, ndo inaingilia kuja kufanyiwa service mbalimbali katika mwili wa binadamu.
Yeah.
Kama unavyoona gari inafanyiwa service, na mwili wa binadamu unatakiwa kufanyiwa service.
Kabisa.
So katika ukuaji huku tunaweza sasa hapa tuizungumzie service ya massage.
Oh yeah.
Even if mtu unaweza ukafanya service nyingi sana katika mwili wako, zipo na za kitaalamu kwa utaalamu mwingine.
Amen.
Lakini kwa upande wangu mimi katika service hii ambayo naifanya ni service ambayo inakusaidia kuweza kurudisha mwili wako katika hali ya kawaida, yani mzunguko wako wa damu ni sawasawa na simu yako ikiwa haina charge.
Yeah.
Of course hauwezi kuwa comfortable.
Kabisa.
Lakini simu yako ikiwa imejaa chaji, uko comfortable mahali popote, na mwili wako unahitaji kuchajiwa.
Amen.
Kwa unavyochaji mwili wako kwa kutumia masaji, inakufanya uweze kuwa comfortable na kufeel kabisa kwamba niko right kuweza kufanya movement zangu za hapa na pale.
Oh yeah.
Kwa sababu mzunguko wako wa damu ukiwa sawa, una avoid magonjwa mengi na unausikia kabisa. Na massage ya mwili ukishafanya, ukishakandwa mwili huwa unauzungumza wenyewe, yani huwa ina expire, inafikia stage una feel kabisa nahitaji tena massage.
Okay.
Umeona?
Yeah.
So na massage hakuna sumu ambayo inaingia, bali kuna sumu ambazo zinatoka. Na kama hapo awali nilivyosema hivi kwamba inabidi ule vizuri na ule kwa kipimo ili uweze kufikia ile lengo la mwili wa binadamu kuweza kukua vizuri.
Yeah. Kabisa. Amen.
Sasa tunakula alafu tunazidisha baadhi ya vitamins ambazo zinaleta madhara katika miili yetu. Ndo hapo sasa service inavyotakiwa izidi ili mwili wako uweze kurudi katika hali ya kawaida.
Oh yeah.
Unapofanya massage una avoid magonjwa mengi sana zaidi hata ya 50 katika mwili wako.
Okay.
Kwa hiyo hauingizi sumu yoyote, na ndo kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa nini utumie service ya massage?
Amen.
Yeah.
Amen. Excellent. So, before ya kufahamu massage inafanyikaje au sio, definition ya massage iko vipi?
Ushakufanya mama mdogo?
Umeelewa? Ya kufanya massage hamna hivi ile ya
Ushakupita pita pale, yani ushakufanyiwa.
Mfanye ngoja kwanza.
yeah.
Hapo kwenye hizo tagi zako hizo, naomba swala la massage inafanyikaje lisiwe swali na wala lisizungumziwe.
Yeah. Yeah, isizungumziwe.
Isizungumziwe.
Yeah, okay.
Sasa wewe unaulizaje massage inafanyikaje? Ili ufanye
Ah, no, no, no.
Tunakuomba lakini
Sikia, sawa, mimi sijakataa pia kwa sababu siniombi.
kwa utalaza mtu pale kwenye kiti au
Kwa hiyo tutacheck upande wa pili itakuwaje kama ina make sense, kwa sababu tutafahamu pia sehemu ambazo labda massage mtu anaweza akafanya, unajua bwana.
yaani sehemu gani ya mwili sasa unamaanisha?
Yeah, anamaanisha ya viungo.
viungo, si viungo vipi vinahusika?
Ah, viungo unakuwa umeenda mbali sana bro. Sema tu kwamba sehemu gani ya mwili ndio safi, kwa sababu inakuwa ni sahihi kabisa. Unajua viungo, si niko sahihi eh?
Yeah, yuko sahihi sana. Kuna maeneo ambayo ni muhimu zaidi kuliko maeneo mengine.
Yeah, bro, najua nachoongea wanangu.
Sasa wewe sasa kwani mkono si ni kiungo?
Asikia, ni kiungo.
Ni kiungo lakini kinaweza kikaa hakina umuhimu sana.
Unanielewa?
Mguu si tubaki kwenye viungo hapo.
Asina, sisi tuko sawa, kausha mamdogo utapotea. Tunajua we know how this business going down mamdogo. Sikia, tutakama hapa au sio?
Yeah.
Na more stories, no, tutakama na more stories kufahamu kwamba massage namna gani ya kurun massage na kuna umuhimu gani wa massage, japokuwa tushafahamu from the fundamentals kwamba ni kitu gani au sio bwana, mwili uko vipi, definition ya mwili, tafsiri nzima tumeifahamu na shughuli za ubinadamu, au sio? Sasa nataka tuende nje ya na kitu ambacho unafanya nje na shughuli ambayo unafanya Happy kama Happy kuwa nafanya massage, si ndio? We ni nani nje na hizo shughuli ambazo unafanya?
Mimi ni nani nje ya shughuli?
Yeah.
Mimi ni mwanamke.
Okay.
Yeah, mimi ni mwanamke na mimi ni mfanyabiashara, ni mwanamke.
Yeah. Okay. Yeah.
Mbali na massage pia natengeneza mafuta maalum ambayo yanaweza kutumika kwa upande wa ngozi, lakini yanaweza kutumika maalum zaidi kwa massage kwa watu wenye matatizo na kwa watu ambao hawana matatizo.
Okay. Yeah. Okay.
Mfano mtu labda ambaye amevunjika au ameteguka, tunayo mafuta, lakini kuna wale watu ambao unakuta wanapata ganzi, kuna wale watu ambao unakuta wanapata maumivu makali sana ya mgongo, anakaa sana ofisini au anasimama sana au anafanya sana mazoezi, kwa hiyo misuli yake inakuwa imetanuka sana, kwa hiyo unakuta mpaka inafikia stage wanashindwa kuwa comfortable katika kazi zao.
Yeah. Yeah.
Kama nyie hapa mko studio, mgongo ukiwa unakuuma, unahisi unaweza ukapata point za kuzungumza vizuri muda wote, akili yako inakuwa ina concentrate na maumivu zaidi.
Amna, never. Kabisa.
Kwa hiyo tuna mafuta ambayo ukiyapaka yanakuwa yanakusaidia, sio lazima ufanye massage pia mara kwa mara. Kama uko mbali, mfano huwezi kutufikia sisi ofisini ya au sisi hatuwezi kukufikia, so tuna vitu kama hivyo.
Okay. Yeah. Yeah.
So mbali na massage, natengeneza products za ngozi pamoja na za kusaidia maumivu ya.
Okay. Asante. So nje na Amen.
Lakini pia nafundisha.
So nje na yeye kufanya massage.
Hiyo unafundisha kufanya massage au kutengeneza mafuta hizo products?
Nafundisha namna nafundisha, sifundishi namna ya kutengeneza products. Nafundisha namna ambavyo unaweza ukafanya massage either nyumbani kumfanyia mtoto, kumfanyia mwenzi wako, au la hasha kuweza kufanya kazi, au wewe mwenyewe unataka kuweza kufanya hiyo biashara ya massage.
Oh yeah, excellent man.
Yeah.
So nje na kufanya massage ni mwalimu pia, unanielewa eh, ni mfanyabiashara pia bro, na anatoa hiyo service ya massage au pia. So.